Kupanda kwa bei za mafuta Tanzania, hivi nilieleweka? Wiki juzi wakati operesheni ya Urusi inaanza na kisha Ulaya na Marekani wanaiwekea vikwazo, nilitoa ushauri kwa serikali kabla hali ya mambo haijaanza kuwa mbaya kuhusu kupanda kwa gharama za maisha kunakotokana na kupanda kwa bei za mafuta na gesi asilia duniani kulikosababishwa kwa sehemu kubwa na mgogoro wa Urusi na Ukraine. Nilieleza mengi katika ushauri huo baada ya Tanzania kutoa msimamo wa kisera kwamba sisi hatulaani wala hatuungi mkono vita hivyo, kutofungamana na upande wowote. Tanzania ni mwanachama wa kikundi cha nchi maskini zisizofungamana upande wowote kilichoanzishwa baada ya vita ya pili duniani na hasa enzi za vita baridi. Kijasusi kuna dhana inasema,
If you are neutral in a situation of injustice, it means that you are supporting the oppressors.
Swala hapa linabaki katika tafsiri ya kila mtu. Je, mgogoro huu ni injustice? Hivyo tumeelewana? Okay, leo tuache hayo. Wiki juzi niliomba kuchallenge serikali ya Rais Samia imejiandaje kukabili matokeo ya vita hivi. Nikasema kila nikiwasikiliza watawala wanatoa matamko tu kuwa bei za bidhaa zitapanda, lakini serikali haisemi inachukua juhudi zipi kukabili hayo. Nikaongeza kusema naishauri serikali kwanza itambue vita vya Urusi na Ukraine ni tofauti na vita vyovyote vilivyowahi kupiganwa duniani tangu kumalizika kwa vita kuu ya pili duniani. Utofauti huu unajengwa na sababu kuu tatu zifuatazo. Mosi, ni vita inayohusisha Urusi ambayo ni sehemu ya taifa kubwa lenye nguvu kijeshi, ikiwa na udhibiti mkubwa wa silaha za nyuklia duniani kuliko taifa lolote. Pia Urusi mdau mkuu wa uchumi wa gesi asilia na mafuta duniani, ambao ndio msingi wa uchumi wote duniani. Pili, ni vita inayoihusu Marekani moja kwa moja kwa upande unaopigana na Urusi, na hivyo kushinikiza mataifa mengi duniani yashiriki kuweka vikwazo ambavyo sasa vinaathiri hata nchi ambazo hazihusiki na vita. Tafsiri rahisi ni kuwa ni vita kati ya Marekani na Urusi. Na tatu, hii ni vita ambavyo Umoja wa Ulaya kwa ujumla upo kinyume na Urusi inayoendesha vita hivyo, ukilinganisha na vita zingine zote ambapo kila vita ilivyoendeshwa na Marekani kwa upande mwingine, AU ilikuwa upande wa Marekani au ilikaa kimya na kufanya vita hivyo visiathiri duniani. Sasa leo Umoja wa Ulaya nao umeweka vikwazo kwa Urusi ambayo ni mzalishaji na msafirishaji wa asilimia 40 ya mahitaji yote ya gesi na mafuta Ulaya. Tafsiri yake ni vita kati ya Urusi dhidi ya Marekani, AU na Ukraine. Hapa ndipo unaona sasa kupanda kwa mafuta na gesi duniani kunatokea kwa nguvu kubwa baada tu ya hivi vikwazo. Ulaya, Marekani, Afrika, Asia na Amerika Kusini sasa wanaugulia makali hayo. Na wiki ijayo usishangae galoni ilifika, na wiki jaba galoni ilifika $6 ambayo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya Marekani. Urusi imechukua hatua za dharura ambayo inaonekana kuzaa matunda kwa kunusuru uchumi wake unaopigwa kila pembe ya dunia. Putin aliidhinisha matumizi ya sarafu ya Urusi ya rubo katika malipo ya biashara zote za nje za mafuta na gesi kwa mataifa yasiyo rafiki wa Urusi. Wiki mbili baadaye kukaonekana na matumaini mapya ambapo jarida la uchumi la Bloomberg limesema Urusi itapata faida ya dola bilioni 320 mwaka huu katika mauzo ya gesi na mafuta ukilinganisha na dola bilioni 150 na kuendelea za mwaka 2021. Hii ina maana uchumi wa Urusi hautatetereka sana kutokana na vikwazo hivi ambavyo vinaonekana vijagusa eneo muhimu la kiuchumi wa nchi hii. Ama tuseme taifa hili limeweza kuhimili vikwazo kwa kuwa sio tegemezi kama mataifa yetu haya. Wiki jana niliuliza, je, Tanzania ambayo uchumi wetu unastawi kutegemea mwelekeo wa bei ya mafuta na gesi katika soko la dunia, nini serikali imejipanga kukabili? Nikapendekeza kwamba nafikiri option ya kwanza kwa maksudi ili kuzuia mfumuko wa bei, gharama ya maisha na uhaba wa bidhaa hasa za majumbani, serikali ichukue jukumu la dharura la kuyalinda makampuni makubwa ya ndani ya uagizaji mafuta na viwanda vikubwa vya uzalishaji bidhaa muhimu za ndani. Mfano, serikali inaweza kutenga trilioni 1.5 tu na kuyapa makampuni hayo kama stimulus kama stimulus package ili yaagize na kuhifadhi akiba ya kutosha na angalau hata miezi 18 mbele. Pili, serikali itazame viwanda vya ndani vinavyozalisha bidhaa za ndani ambazo ni mahitaji ya lazima ya kila siku ya Watanzania: mafuta ya kula, sukari, chumvi, simenti, nondo, bata na kuendelea. Navyo vipewe stimulus package kwa utaratibu maalum ambao ritani yake inaweza kuwa katika kodi baadaye au katika muundo wowote ambao serikali itaweza kudhibiti upotevu wa stimulus package hiyo. Tatu, serikali iondoe au ipunguze tozo katika mafuta na bidhaa muhimu za kibinadamu ili makampuni haya yaweze kuagiza na kusambaza mahitaji kwa watu na kwa bei ya kawaida. Leo lita moja mafuta ya kula ni shilingi 9,000 kutoka shilingi 5,000 ya mwezi wa kwanza mwaka huu huu. Swali ni je, viwanda vya ndani vya bidhaa hii vinalindwa na mfumuko huu wa bei duniani? Kwa kufanya hivyo, serikali itadhibiti mfumuko wa bei na ukali wa maisha unaotokana na kupanda kwa bidhaa duniani. Zingatia, Ulaya na Marekani bado wananunua mafuta na gesi Urusi licha ya kelele na vikwazo kila kona. Bidhaa za mafuta na gesi hazijawekewa vikwazo rasmi, bado ni kelele tu. Haya ni mwezi wa pili sasa tangu nitoe ushauri na hali ya mambo imeanza kuwa mbaya kupita maelezo. Lita moja ya petroli Dar es Salaam inakwenda kwenye 3337 na kuendelea, na huko Kigoma ni karibu 3447. Fikiria hadi kufika mwezi wa sita hali ya maisha itakuwaje? Leo serikali na bunge wanashangaa na kusitisha bunge na kufanya ni ishu ya dharura, utadhani hawakuweko duniani. Unajiuliza, hivi hawa wenzetu wanaelewa chochote kuhusu dunia hii na yanayojiri? Siku 71 leo tangu dunia iingie kwenye mtanziko na mataifa mbalimbali yanachukua hatua kadha wa kadha, ikiwemo kuondoa tozo mbalimbali na pengine kupunguza baadhi ya kodi kwenye bidhaa hizi. Tulishauri mapema, pengine tulipuuzwa, lakini huu ni wajibu wetu kushauri, upokelewe ama ukataliwe. Mwisho. Imeandaliwa na Yeriko Nyerere. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
На боевых потерях, на социально-экономических последствиях санкций, спровоцировать гражданское противостояние в России и, используя свою пятую колонну, стремиться к достижению своей цели. А цель одна, я уже говорил об этом – разрушение России. Но любой народ, а тем более российский народ, всегда сможет отличить истинных патриотов от подонков и предателей и просто выплюнет их, как случайно залетевшую в рот